Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na madarasa haya ya kumweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu cha Ashifa bitaarifi huquqi al-Mustafa cha Al-Qadhi Iyadh rahimahullah, na tumefika bado katika kuzungumzia zile aya za Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina, na ikawa tumefika katika kauli ya Ibn Ata, mmoja katika wanazuoni. Asema huyu Ibn Ata rahimahullah kuwa imejumuishwa kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sura hii neema tofauti tofauti kutokana na fathi iliyo wazi, inna fatahna laka fathan mubina. Kisha asema maana yake hii ni, yani hii ni dalili, hii fathi ya Mwenyezi Mungu ni dalili ya Mwenyezi Mungu kujibu dua za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani ni katika alama za ijaba, alama za kujibiwa. Kisha Mwenyezi Mungu pia ametaja hapa maghfira, na hiyo ni katika alama za mahaba, yani kwa Mwenyezi Mungu amemsamehe mtume ama amesamehe wale ambao wamemtendea yeye dhambi, basi Mwenyezi Mungu amewasamehe kwa ajili ya mahaba yake kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ile maghfira ni katika alama za mahaba. Kisha kuna watamami ni'ma pale akisema wayutimma ni'matahu alaik, asema hii ni katika alama za hususia, yani Bwana Mtume amehusishwa, yani yeye ndo atapata neema zilizotimia. Ya salam. Kisha Mwenyezi Mungu wayahdia sirata mustaqima, ile hidaya, asema huyu Ibn Ata, hii ni katika alama za uwali, yani kuwa mtu yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ha? Basi akasema huyu Ibn Ata, kwa hivyo maghfira inamuondoa mtu kutoka kwenye aibu yoyote, inamfanya mtu asiingie kwenye aibu yoyote. Kisha neema kutimia, maanake ni mtu amebalighishwa ama amefikishwa daraja zilizo kamili, daraja zilizotimia, yani amefika daraja za juu zaidi katika ukaribu wake na nani? Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Asema Qadhi Iyadh amepokea maneno ya Jaafar ibn Muhammad, asema katika ukamilifu wa neema ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yani Mwenyezi Mungu kumneemesha Bwana Mtume ni kuwa amemjalia kuwa yeye ni kipenzi chake. Subhanallah. Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa Bwana Mtume ni habibu, ni habibu wake, ni kipenzi chake. Kisha katika aya nyingine akaapa kwa uhai wake na akafuta sheria zilizotangulia kwa sheria ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akampa safari ya Mi'raji. Na hapo katika safari ya Mi'raji akamuhifadhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mato yake hayakupondoka, mazagha albasaru wa ma tagha. Kisha Mwenyezi Mungu amemtumiliza. Yani hizi zote ni neema ambazo huyu al-Imam Jaafar as-Sadiq ataja. Asema miongoni mwa neema ni kuwa Mwenyezi Mungu amemtumiliza kwa weupe na weusi, ama kwa weusi na wekundu, yani watu wote. Kisha pia umma wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na yeye wamehalalishiwa ghanima. Kisha Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa yeye ndo mwenye kushufaia watu na shifaa yake itakubalika siku ya Kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa yeye ndo sayyid wa wanadamu, yeye ndo bwana wa wanadamu. Kisha Mwenyezi Mungu akakutanisha utajo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na utajo wake Jalla Jalalu. Ya salam. Hizi zote ni neema amezitaja al-Imam Jaafar as-Sadiq, asema hizi ni katika neema ama ni katika ukamilifu wa nini wa neema. Utaona mtu hasemi shahada isipokuwa lazima amalizie wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kisha pia amekutanisha radhi zake na radhi za Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu amejalia kuwa mtu akimridhisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam basi ndo amemridhisha Mwenyezi Mungu. Mtu akimtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemtii nani? Amemtii Mwenyezi Mungu. Ya salam. Angalia ukamilifu wa neema hiyo. Kisha asema na Mwenyezi Mungu akamjalia kuwa yeye ni nguzo moja katika nguzo za tauhidi. Yani nguzo za kusilimu, nguzo za shahada. Mtu hasilimu mpaka ashuhudie kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kisha asema Qadhi Iyadhi, Mwenyezi Mungu akasema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, kwa hakika wale wanaokupa bai'a ewe Muhammadi, kwa kukupa bai'a wewe basi wamempa bai'a Mwenyezi Mungu, kwa kuonyesha usapoti yao kwako wewe basi wameonyesha sapoti yake kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, katika ile bai'a maarufu bai'atur ridwani. Kisha asema yadullahi fawqa aydihim, na mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao.
Yani ule wakati wa bai'a pale, manake ile bai'a huwa ni kumpa mtu mkono hivi, kama manake namna ya kumvote ndio kumpa ile kumuonyesha ile support yako. Basi maulama wasema hapa mapendeleo ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Yani manake wao wamempa bai'a kuwa watamnusuru, watamuokoa, wataenda naye vitani, basi wajue kuwa nusra ya Mwenyezi Mungu iko na wao, nguvu za Mwenyezi Mungu ziko na wao. Na baadhi ya maulama wasema hapa mapendeleo ni thawabu zake, kwa ajili wao wametoa bai'a, basi wajue thawabu za Mwenyezi Mungu zitaanguka kwenye nini? Kwenye mikono yao. Ya salam. Na hii ni katika neema ambazo hazipatikani. Subhanallah. Katika neema ambazo hatupati sisi watu wa zama hizi. Ni bakhti yao wale maswahaba, manake waliishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa tunaona namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumpa maghfira, kumpa fathi, kumpa maghfira, kumuongoza, mpaka wale waliomsupport tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema yadullahi fawqa aydihim. Angalia wewe, lau mtu akasikia, bwana kiongozi fulani bwana yuko na wewe bwana. Sasa hawa masahaba kwa ajili tu ya kumuunga Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa ajili tu ya kuonyesha mahaba yao kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu amesema yadullahi fawqa aydihim, na kuwa mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao, na kuwa wao kuonyesha support yao kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, uhakika wake ni kuwa wanamuonyesha support nani? Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Subhanallah. Hiki ndicho cheo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa Mwenyezi Mungu. Na mpaka hapa inshallah tutakoma, tutaendelea katika madarasa atakayokuja. Bado tu Al-Qadhi Iyadh anamzungumzia Mtume. Kitabu hiki ni Ashifa, ni pozo bitaarifi huquqi al-Mustafa. Sisi tumjaribu kumsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili tupate kujua haki zake. Ukimjua ndio utampenda, ndio utajua haki zake, ndio utajua mambo gani tutafaa kumfanyia ama tutafaa kufanya kwa ajili ya kumfikisha haki zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.